Here is what I'm thinking in my humble opinion. Anything that ina need Ruto's attention ama rush, I may give everything, I may give a lot of attention, I may give a lot of rush to things. Let's say kitu kama impeachment ya Gachagua, it was so rushed and so intentional. If I'm not wrong, hiyo kitu ilienda like weeks, one month max. Rigathi Gachagua alikuwa ameimpeachiwa, ametolewa kwa scene ya politics. We all saw what Ruto alifanya kwa ile bid ya Raila kukuwa chairman wa AUC seat. He was there personally. I think he was maybe the only president alikuwa huko mwenye ako na candidate wake, wengine walienda kuvote. Alikuwa huko personally, videos zilikuwa zinaonekana vile anapush Raila around akitry kumcampaignia. It shows he was intentionally giving attention to this issue, so ilikuwa inamuhusu direct. So if we come back home, issue ya IEBC kuformiwa, it's just going mwaka last year yote 2024, hata ile time ya protest watu walikuwa wanasema IEBC ikuwe formulated, watu wachukue voters card, but still not yet. Saa hii ndio nimekuwa nikiona online some rumors or no, there is not rumors, I mean some list ya potential chairman watakuwa vetted. And people like Charles Nyachae, I think Amadi or whatever, that lady mwenye alikuwa former chief registrar mwenye alikuwa anasumbuana na Gachagua time ya swearing in huko Kasarani. Gachagua, lakini Gachagua ametutengenezea mamemes huko Kenya. Alikuwa anang'ang'ana kusema vitu zake time ya swearing in. But that's not my point. My point is Ruto amekuwa very slow kuformulate IEBC, a working IEBC, and days are running, and I feel like Ruto knows or he feels like that's like a weapon. Vita si lazima kila vita ni ngumi na risasi. Anaweza tumia hii ka weapon ku slow down registration ya the youth wenye hawako vote. Unajua sahii wako na hiyo moto na ni wengi. 5 years ago 8 million people hawakuvote. Sahii the number is expected to go to 12 million new voters. 12 million new voters ni namba mob, yeah? Yani hiyo ni namba inaweza nichukua hata mimi wanivotie wanieke president. Unaona, that's a lot of voters, that's a lot of votes, assuming hiyo percentage ita show up. So he is using the weapon to slow down the voting registration process. Ama I'm not sure about the constitution what inasema, but the IEBC inaweza sema iko na powers ya kusema hatuko ready for the election, tunaweza push forward another one year, maybe to 28, 2028. I'm not sure constitutionally inasemwa how far wanaweza ipush, but I know they can, wakiformulate IEBC late, wanaweza sema IEBC inaweza sema hatuko ready ku conduct this general election, and that is a plus for Ruto. Inampea more time ku stabilize ama ku move wherever you wanna move, because any loss that like AU chair vile Rao alilose, uliona watu wengi walisema that hiyo ni loss ya Ruto, juu vile alikuwa ameinvest his time, his attention. And also this one I'm sure the constitution inasema if any member of parliament atakuwa nominated and sworn in as a new CS, there must be a by election kwa hiyo constituency alikuwa na represent. People like Opiyo Wandayi was an MP. What is the other guy? Mbadi, CS wa Treasury, since wakuwe nominated and also sworn in as cabinet secretaries, sijawahi ona election ikifanyika kwa hizo constituencies zao.
Probably it's a sign, it's not like it's a way of not showing people or not giving the public a chance to imagine to disapprove the president. So imagine if watu wasimame, mtu kufanywa na by election, watu waangushe a preferable candidate wa Ruto ama wa Rao kwa hizo constituencies za Mbadi and Opiyo. Itaonyesha bad sign kama hiyo vile Rao alianguka kwa kiti ya AU. Of course walijitetea, hizo ni nchi ingine zina vote, so it's not a big loss for Ruto. But can you imagine if we do a by election kwa constituency ya Opiyo Wandayi na Mbadi, alafu wase wenye wamesimama na tiketi za UDA na tiketi ya ODM waanguke? It's such a bad sign. I know it's such a bad sign, na hiyo itatuma bad signal even the whole country, like hii chama ime lose a lot of okay, for now the chama, let's be honest, chama imekuwa unpopular, but to actually do the by election na lose, itakuwa big sign. They don't want that, I'm sure.